Mtazamaji wangu na msikilizaji mpendwa, popote ulipo na kusalimu, ujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Jioni ya leo mpendwa, ningependa kuzungumzia jambo la muhimu sana ambalo linapasa kujulikana na kila mtu. Mpendwa, kabla sijaendelea na mada ambayo nimeandaa kwa ajili yako, ningependa kukuomba mahali ulipo uweze kutulia. Tuombe. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba uniongoze ninapozungumzia juu ya swala hili ambalo ni la muhimu sana na ambalo linapatikana katika Biblia. Ninaomba Roho wako aniongoze ili ninene kama vile mapenzi yako alivyo. Nitakase midomo yangu ili ninene yale ambayo yatamfaa msikilizaji na mtazamaji mpendwa. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ningependa kuzungumzia juu ya jambo ambalo linasema mambo 21 yenye kuonyesha mke mwema. Mambo 21 ambayo yakiangaliwa ama yakizingatiwa na kila mwanamke yatamfanya kuwa mwanamke mwema duniani. Lakini kabla sijaingia kwa fundisho hili, kuna maswali mawili yaliulizwa na wasikilizaji wapendwa wa Tulisa FM Jumapili iliyopita wakati nilikuwa nikifundisha. Mchungaji mmoja akauliza swali, akasema, mtangazaji, hebu mwambie mhubiri wetu atueleze ni kwa nini unaweza ona mwanamume ameoa mwanamke mkarimu na hali yeye si mkarimu. Binti mwingine mpendwa na yeye akasema ya kwamba anafurahishwa na mafundisho yangu. Sitaki kueleza yale yote aliyosema kunihusu, ila nataka niseme neno moja ambalo aliomba la muhimu sana, ya kwamba angefurahia kama akifungulia TV anaweza kuniona ama kusikia nikifundisha. Nataka nimwambie huyo binti mpendwa ambaye sikupata jina lake ya kwamba mimi ninaweza kupatikana katika TV zaidi ya wahubiri wengi. Kwa mfano, ikiwa TV yako ni ya kisasa ambayo ina YouTube, unaweza kuingia kwenye YouTube katika TV yako uandike jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mahubiri mengi zaidi ya video zaidi ya 100. Maana kwa neema ya Mungu nimetengeneza zaidi ya video 100. Huwezi kuona zote hata kwa mwezi mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu kila mwezi huwa ninatoa matoleo mpya ama ninatoa video mpya. Kwa hivyo nataka nikuambia hivi, wewe binti mpendwa ama msikilizaji yote anayenisikiliza, kama unayo TV ya kisasa ambayo iko na YouTube, nenda kwenye YouTube, andika jina kama vile nimeeleza, Pastor Mutuma Senior. Ukisha kuandika, video zangu zote zitatokea, mahubiri yangu yote yatatokea na utayasikiliza. Na hata ukitaka kuyarudia tena kesho utayarudia, maana yale mahubiri nimetuma kwenye YouTube yale ambayo nimetengeneza kwa njia ya video nikatuma kwenye YouTube yanadumu pale, yatakaa pale miaka na miaka na miaka. Kwa hivyo sasa hutakuwa na hofu ya kuuliza nitasikizaje ama nitaupata wapi Pastor Mutuma. Kwa nini? Kwa maana mafundisho yangu yamo kwenye YouTube. Au kama huna TV, unayo simu ya smartphone. Nenda kwenye YouTube, andika hivyo hivyo nimesema, na mahubiri yangu yatatokea, utakuwa unajaona wakati wote. Sasa mpendwa, hebu tuingie kwenye fundisho hili. Na fundisho hili nataka nilieleze kulingana na Biblia.
Ni ya kwamba katika Biblia kuna sifa zaidi ya 20 za mwanamke bora, sifa zaidi ya 20 za mwanamke bora katika kitabu cha Mithali sura ya 31. Kumbuka kitabu cha Mithali kiliandikwa na Mfalme Suleimani ambaye ni mmojawapo wa watu waliokuwa werevu duniani na ambaye alipewa hekima nyingi sana na Mungu kiasi hata ya kujua lugha za wanyama. Sasa mpendwa, enda pamoja nami katika Mithali 31 fungu la 10 na nitamalizia fungu la 31. Narudia tena, Mithali sura ya 31 fungu la 10 hadi 31. Mafungu hayo 21 nikiyasoma yote yatakupatia sifa zaidi ya 20 za mwanamke mwema. Sikia, mke mwema ni nani awezaje kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mmoja wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu kiviunoni kama msifi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haisimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyeshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyizia masulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara msipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ikatika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji, nataka nikuambie ya kwamba mambo hayo ambayo nimekwisha kusoma kwenye Biblia yanaonyesha sifa za mwanamke mwema. Ndiyo, lile fungu la 31 limesema ni wa thamani. Nirudie tena mstari ule wa kwanza katika Mithali 31:10 nasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Yaani ni kwamba inagharimu kumpata mke mwema, ana gharama kubwa, maana ana thamani kubwa sana. Mke mwema ana thamani. Sasa swali ni hili, ni nini naweza kufanya mwanamke kuwa wa thamani? Je, ni masomo ama ni nini?
Nataka niseme ya kwamba wewe mwanamke unayenisikiliza, wewe msichana ambaye hujaolewa unayenisikiliza, unaweza kujifanya wa thamani kiasi ya kutafutwa hata na watawala, kiasi hata ya kutafutwa na wasomi, kiasi hata ya kutafutwa na matajiri. Kwa nini? Maana wewe umejifanya wa thamani. Kivipi? La kwanza, unaweza kuwa ni msichana ukakasana na masomo, ukasoma mpaka ukawa na elimu ya juu ya kukupatia kazi nzuri. Ndio. Lakini pamoja na elimu ya juu na kazi nzuri, ukawa umejifanya mwanamke wa kuheshimika, kwamba unayo nidhamu nzuri, ya kwamba yeyote akuonaye anatamani kusikiliza sauti yako, kwa sababu unatoa maneno ya busara ya kubariki watu. Mwanamke huyu wa dhamani si kwamba anafanywa na mtu kuwa dhamani, ila yeye mwenyewe anajifanya kuwa wa dhamani. Kwa sababu kama ni masomo, baba yako hawezi kukusomea, hawezi kukufanyia mitihani, wala mama yako hawezi kukufanyia mitihani, ila ni wewe utakasana usome vizuri, ukose usingizi ukisoma, na wakati wa mtihani ufanye vizuri na upite vizuri. Sasa hapo utakuwa unajipatia daraja ya dhamani. Ndio. Inaweza kuwa pia huna masomo, lakini ukafanya kazi kwa mikono yako, ukawa na bidii katika kazi ya mikono yako. Badala ya kuwa na bidii ya kuongea, ikawa bidii uliyo nayo ni ya kufanya kazi na mikono. Ndio. Ukawa unafanya kazi na mikono yako, unapata mapato ambayo watu wakuonao wanaona we si mtu wa kuombaomba, bali ni mtu ambaye amejiweka, ni mtu ambaye anajipatia nguo bila kuombaomba. Kama ni msichana, unaweza kujinunulia marashi bila kuombaomba, bila kupigia wanaume magoti. Kama ni kwenda saluni, unaweza kuwa na pesa zako zile umepata kwa jasho lako, ambazo si ya wanaume. Ndio. Sasa ukiwa na jinsi hiyo, ukiwa ni mtu aliyejiheshimu, ni mtu ana mapato yake, maana mapato hayatashuka mbinguni kama mana iliyoshuka wakati wa wana wa Israeli. Mapato huja kutokana na kazi ya mikono. Ndio. Sasa sikia, ukienda fungu lile la 11 inasema ya kwamba mumewe humwamini. Sasa kama umeolewa, mume wako atakuamini. Lakini kumbuka, kama unataka mume akuamini, ujiamini kwanza, ujiheshimu kwanza. Kama mume amekuamini na amekubali utendakazi wako, amekubali kazi unayoifanya, aidha wewe ni mwanabiashara, amekubali uondoke na mapema kwenda biasharani mwako, ama amekubali uwe unatoka nje kwenda kununua vitu, jiamini na jiheshimu. Sasa kwa nini mume anamheshimu? Anamheshimu kwa sababu yeye si mwanamke wa alama ya minus. Wasichana nisikilizeni. Vijana wa siku hizi hawataki kuoa msichana ambaye ni wa alama ya minus. Hiyo inamaanisha nini? Msichana ambaye hana chochote, hapati chochote, anategemea tu kupewa. Mume akija kama anazo shilingi 1000, anaomba, anapunguza zile pesa. Pengine anaomba 500, anapunguza zile pesa. Wanaume wa leo wanataka mwanamke ambaye ana alama ya minus, ana alama ya plus, nisameheni. Wanaume vijana wa leo wanataka msichana ambaye ana alama ya plus, kwamba hata kama mwanaume ana pesa, hata we mwanamke unazo pesa zako. Badala ya kuombaomba, we pia unaweza kumpa, ama mnaweka pamoja, mnafanya jambo. Ndio. Lakini haya hayawezekani kwa kimiujiza. La, hajaji kimiujiza, yanaja, yanakuja kutokana na namna wewe utaamua kufanya kazi. Wewe msichana, wewe mama, Jinsi utaamua kufanya kazi, utakuwa una mapato yako mwenyewe, wala hutayategemea ya mumeo. Kwa nini si vema kutegemea? Na akifa nje, kama ulikuwa unaishi kumtegemea, utapatwa na msongo wa mawazo na utakufa haraka. Kwa hivyo sasa tunaambiwa mume wake anamheshimu. Huyo mke ana sifa ya kuwa anaheshimiwa na mumewe kwa sababu ya jinsi alivyo. Ndiyo. Jambo lile la tatu inasema ya kwamba yeye huyo mke kwa sababu anajiheshimu na kwa sababu yeye ni wa thamani, anajua umaana wa kumtendea mumewe mema siku zote. Ana sifa ya kutendea mumewe mema siku zote. Ndiyo. Jambo lile lingine la nne, anafanya kazi kwa mikono yake, kwa moyo, bila kusukumwa. Kuna wengine wanafanya kazi kana kwamba wanasukumwa. Unaweza ona pengine mama mume anamwambia wewe nenda shamba fulani kalime, lakini mama mwenye heshima, mama aliye na heshima yake, mama ambaye anajua udhamana wake, yeye hatumwi, haagizwi kwenda, anaondoka bila hata ya kutumwa. Anafanya kazi kwa mikono yake bila msukumo. Ndiyo. Jambo la tano, analeta chakula kutoka mbali. Ndiyo, analeta chakula kutoka mbali. Na angalia kule vijijini, nashukuru sana vijijini vingine, kule Meru, kule Kikuyuni, maana nimefanya kazi Kikuyuni, nimefanya kazi kule kwa Meru, nimefanya kazi kule pande ya Marsabit. Lakini kule Marsabit nikaona akina mama wanabiashara wa miraa ambao walikuwa wanatoka Marsabit mpaka Maua kununua miraa. Wanaileta Marsabit, wanauza, wanapata pesa ya kulisha watoto, wanapata pesa ya kununua chakula. Mume akija nyumbani anapata chakula, maana mkewe alienda kutafuta vitu kwa mbali. Hao wanawake wa miraa wanaenda Maua, Maua. Imagine kutoka Marsabit mpaka Maua ni zaidi ya kilomita 500. Ni kilomita nyingi, hata kama si 500 lakini ni nyingi. Maana kutoka Isiolo zamani, kama sikosei, niliona ni kama kilomita 250 kwenda Marsabit. Sasa angalia kutoka Isiolo mpaka Maua, anakwenda na kurudi, anaenda kutafuta bidhaa mbali. Mwanamke wa dhamani. Sitaongelea yote kwa sababu nilisoma na ukayasikia, lakini nitasema mambo machache. Hebu nikwambie mtazamaji na msikilizaji, fundisho hili ninaweza kulifundisha siku 21. Hayo mambo 21 ambayo nimetaja, ninaweza fundisha moja moja na inanichukua siku 21, lakini sasa nitaongelea kwa kifupi. Ndio at least nibakishe nafasi ya mtazamaji na msikilizaji mpendwa kuuliza swali. Unasikia mwanamke huyu anaenda mbali. Ndio. Kuna wanawake wengine ambao vijijini mwao hakuna mboga. Wanaweza kwenda matauni kununua mboga, wanaleta vijijini wanauza. Pengine vijijini mwao hawapandi sukuma, wanaenda mahali kunapandwa sukuma, wananunua, wanaleta, ama karoti ama viazi, wanaleta, wanauza, wanapata pesa ya kujisaidia, sio kukaa kutegemea tu mwanamume. Alafu sikia jambo la sita. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke anaamka asubuhi na mapema kabla usiku hujaisha, Na anawapa watu wake chakula. Anaamka mapema. Sikia mpendwa, katika Mithali sura ya 20 fungu la 4 inasema, mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Mtu mvivu anaogopa kuamka asubuhi wakati kuna baridi. Lakini mwanamke huyu wa dhamani, huyu ambaye Biblia inamtaja kuwa ni mwanamke wa dhamani, ambaye kumpata inagharimu gharama kubwa, mwanamke huyu anaamka mapema mapema kabla watoto hawajaenda shuleni, anapika chakula kwa ajili ya watoto, anapikia mume kabla hajaondoka. Wanaume ambao wameoa wanawake wa dhamani hawarauki mahoteli asubuhi, maana wakiamka chakula kimekuwa tayari, Wake zao wanaamka mapema wanawapikia. Huyu mume akiamka anapata chakula, anapata kinywaji, anakula, anashiba, anashika njia, anaenda ofisi, hapitii hotelini. Zile pesa angepeleka kwenye hoteli analetea mkewe, ananunulia watoto chakula. Sisemi hoteli isiwepo, lakini je, kama umetoka kwa mkeo ni vema mke akupikie. Lakini kuna wale wanakaa mijini ambao hawakai na wake zao, ama vijana ambao hawana wake, wanapaswa kwenda mahotelini kula ama kujipikia. Lakini hapa Biblia inasema huyu mwanamke mwerevu, huyu mwanamke mwenye heshima, huyu mwanamke wa dhamani ambaye amejiheshimu na ambaye anajua wajibu wake, yeye huwa anaondoka mapema kuwatayarishia familia yake vyakula. Tena jambo la saba, fungu la 16 anasema huangalia shamba akalinunua pesa na pesa zake. Na tena yeye haogopi udongo. Akinunua shamba haogopi kulima. Ndio. Sasa angalia, kuna wanawake ambao Mungu amewabariki, lakini kumbuka si kwamba wamebarikiwa bila wao kutafuta hiyo baraka. Kuna wanawake ambao wamebarikiwa kwa sababu walitafuta baraka. Kwa mfano, kama mama utaondoka asubuhi kwenda kazini, Mungu atabariki bidii yako ya kuondoka. Ama kama utaenda shambani ulime, Mungu atabariki hiyo kazi yako, ataibariki na utapata chakula kwa wingi. Utapata chakula ya kula na hata na ya kuuza. Kwa hivyo mke mwerevu ananunua shamba. Nashukuru mama yangu ambaye wakati fulani ile miaka 50 iliyopita niliona aliuza chumvi ingine inaitwa muonyo kwa lugha ya Kemero. Alikuwa anaenda mahali panaitwa Igombe, mahali ambapo pana chumvi ambao huliwa na watu ama wanyama. Anaenda anatafuta hiyo, anatengeneza, anaenda kuuzia watu masokoni, akanunua shamba. Na lile shamba lipo mpaka leo. Nashukuru wengi ambao Mungu amewapa hekima. Ndio. Nashukuru hata mke wangu, maana niliona alijitahidi hata akanunua shamba. Wanawake wenye hekima, wanawake ambao Biblia inawataja kuwa ni wa dhamani, wanajitahidi hata wananunua shamba. Si kungojea tu mwanaume anunue shamba, hapana. Hata kama mume atanunua shamba, wewe ukijaliwa ukipata pesa, save kidogo kidogo mpaka upate pesa ya kujinunulia shamba lako. Na halitakuwa lako wewe, ila litakuwa ni la watoto wako. Hata lile mume amenunua ni la watoto wenu. Sasa tunaambiwa ya kwamba huyu mwanamke, jambo la 8, anajitia nguvu na kufanya kazi, anajifunga msipi hata kama ana njaa. Hii inamaanisha ya kwamba hata kama ana njaa hawezi sema kwamba siendi kazini. Kuna wengine wakiwa na njaa anasema siwezi fanya kazi, nina njaa. Lakini kuna wengine ambao ni mama wasupavu, mama wenye hekima, mama wenye bidii, anafunga msipi kiunoni, ndio aweze kufanya kazi. Chakula kile unahitaji hakitapatikana bila ya wewe kufanya kazi. Tunaambiwa kwamba mwanamke huyu pia anafanya kazi ya kushona, anashona hata nguo, anapelekea wanabiashara. Zamani kidogo nilikuwa naona wanawake wanashona soksi za watoto wadogo, tukofia ya watoto, tufulana ya watoto, anatengeneza, anaenda anauza. Wewe huna kazi nyingine, unaweza tengeneza hiyo. Ndio. Tena tunaambiwa ya kwamba yeye haogopi theluji. Theluji sana sana haijulikani Afrika. Theluji ni baridi kali ambayo inamwaga kitu kinaitwa na Kiingereza snow ama theluji, mawe ya meupe ya baridi ambayo yanakaa maji maji, wakati wa jua yanayeyuka yanakuwa maji. Ama wale ambao wanakaa Meru, wale ambao ni wako Kikuyuni, wakiangalia Mount Kenya wanaona kitu cha white. Hiyo ndio inaitwa theluji. Lakini mama huyu ambaye ni mwenye bidii haogopi theluji hata ikianguka. Tena Biblia inasema ya kwamba watu wake hawaogopi theluji. Kwa nini? Maana wananunulia nguo, ananunua nguo za thamani, makoti mazito mazito, mafulana mazito mazito, ambao watoto wakivaa hawatapatwa na baridi tokanayo na theluji. Hawasikii baridi, maana mama yao amewapamba. Ndio.
Sasa tunaambiwa kwamba na yeye pia anajinunulia nguo za vitambaa vya thamani. Mama huyu mwerevu akienda sokoni anatafuta nguo za vitambaa vya thamani, si nguo za kurarukararuka haraka. Kama ni mtoto anamnunulia nguo yenye kitambaa ambacho ni cha kudumu, si kitambaa ambacho kikiguswa tu na kamti kinararuka. Hapana, Biblia inasema mwanamke huyu anatafuta nguo za thamani, vitambaa vya kudumu, ananunulia familia yake. Tena jambo lingine la kupendeza, anafanya mume wake kuheshimiwa na watu. Hata akitoka nje, wanaume wakimwona wanasema, na huyu ametoka nyumba ambayo ina mwanamke mzuri. Anatengeneza mume wake, anamfulia nguo, anamlisha vizuri. Haya, kabla hajaondoka, yeye ndiyo kioo cha mumewe, anamwangalia kama ameoga, kama amevaa koti vizuri, kama amevaa tai vizuri, kama yeye ni wa kuvaa tai, anamwangalia kabla hajaondoka, anamwangalia. Yeye mama ndiyo kioo cha mumewe, anamwangalia kabla hajaondoka. Ndiyo. Sasa mama huyu wa dhamani ambaye Biblia inamtambua ni wa dhamani na wenye sifa hizi ambazo nimewasomea, yeye ni kioo cha mumewe, anapamba mumewe. Akitoka nje wanaume akimwona anasema, na kweli huyu ako na mke sawa sawa. Ndio. Na tunaambia kwamba anafumbua kinywa chake na kunena maneno ya hekima ya amani kwa familia yake. Ndio. Ndio. Sasa tunaambia pia ya kwamba kabla hajaenda anaamka anagawia wafanyikazi kazi zile watafanya. Kama ana vijana ama wasichana maid ambao wanafanya kazi nyumbani mwake, anawapa kazi ambao watafanya, si wakae tu kivivu bila kujua watafanya nini. Anawapa kazi, na sio hiyo tu, anawapa hata watoto wake kazi ya kufanya. Sasa sikia, sasa huyu mwanamke wa dhamani anatokea wapi? Sikia, wahenga wanasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Ni mama atafundisha watoto wake wakiwa wadogo namna ya kufanya kazi. Atawahekimisha, atawafundisha namna ya kuvaa kwa njia ya kwa nidhamu. Atafundisha vijana mabinti zake kuvaa kwa nidhamu. Ndio, sikia. Atawafundisha kazi za mikono, na hata watakapokuwa watu wazima hawatasahau hayo. Kwa hivyo sasa hawapi wafanyikazi tu kazi bila kuwapa watoto. Unajua kuna watoto wengine wamekuwa wavivu, maana nyumbani mwao kuna mendi ndio yuko jikoni, kuna vijana wa shamba ndio wanaenda shambani, wao wanakaa tu kivivu tu kistarehe. Hao watoto watakuwa vibaya. Watakapokuwa wasichana wakubwa hawataonekana wenye dhamani ya kutamaniwa na watu, hawatawavutia watu. Mama, wewe ndio utafanya binti yako kuwa wa dhamani, ndio awe kama vile Biblia inasema kima chake ni cha thamani, ama kumpata ina gharama kubwa sana. Sikia, kuna msemo unaosema ya kwamba ukiona mwanamke amefaulu kuna mke nyuma wake, lakini msemo poa ni kwamba ukiona mwanaume amefaulu kuna mke kando yake, kuna mke kando yake, kuna mke anaandamana na yeye ambaye anamsaidia. Wanaume wale matajiri ukifuatafuata utaona wake zao ni watu wenye bidii sana. Utaona wake zao ni wenye bidii, na kama mwanaume ana bidii na mke hana bidii, basi jua ya kwamba huyo mwanaume hatafaulu. Kabla nisahau kujibu lile swali la mchungaji, ilikuwa karibu nisahau, lakini nimekumbuka kwa sababu ya neno hili. Pale alisema ya kwamba unaweza ona mwanamke ni mkarimu lakini mume si mkarimu. Kwa nini? Hebu niseme ya kwamba ni sababu ya dhambi. Kumbuka hivi, Daudi akaandika katika Zaburi sura ya 51. Enda pamoja nami katika Zaburi sura ya 51, utasikia kile Daudi ameandika. Anasema, Zaburi ya 51 inasema, maana 51 fungu la 3 Zaburi, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ni kwamba sote tu wenye dhambi tumezaliwa hatiani.
Na kwa sababu ya dhambi, watu ambao walikuwa ni wazuri pale mwanzoni wakaharibika. Kabla sijatoka kwa mada, nataka niseme hivi. Mama itategemea vile amelelewa na mama yake. Kama mama amelelewa na mama mkarimu, huyo naye atakuwa mkarimu. Kumbuka, wahenga wanasema asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Kama mama ni mkarimu, inawezekana akafunza binti yake kuwa mkarimu. Lakini pia lazima nikuambie pasa ya kwamba ni vigumu watu wawili kuoana ambao wamefanana. Hapana, haiwezekani kuoana wamefanana. Mimi nilikuwa nafikiri inawezekana mmoja ni kama moto, mwingine ni kama maji ya kupoeza moto. Ndio, lazima inawezekana kwamba mmoja ni dhaifu, mwingine anamtia nguvu. Kama vile Biblia isemavyo ya kwamba mmoja akianguka, mwingine anamuinua. Na ndipo pia nikasema siku ile ya Jumapili ya kwamba ni vizuri kijana, kabla hujaoa, kwanza jifunze tabia ya yule unayeoa. Kama ni msichana, jifunze tabia ya kijana ambaye anataka kukua. Muangalie, tambua kasoro zake. Tambua kasoro zake. Uone kama hizo kasoro unaweza kubaliana nazo, jinsi alivyo unaweza kuendesana naye. Lakini ukweli ndio huu, haiwezekani watu waoane ambao wanafanana. Lazima mmoja atakuwa mnyonge na mwingine atakuwa na nguvu. Na imekuwa hivyo ili waweze kusaidiana. Imekuwa hivyo ili asiye na nguvu asaidiwe na yule mwenye nguvu. Na kama watu wameona wenye nguvu, yule asiyekuwa na nguvu atasaidiwa na nani? Kwa hivyo Mungu anajua kulinganisha. Mungu anajua kulinganisha. Ingawa wakati mwingine tunajitwalia bila mpango wa Mungu. Tunajichagulia bila mpango wa Mungu. Na ndiyo sababu inafaa kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa, omba Mungu akuchagulie yule atakufaa katika maisha yako. Lakini pia niseme ya kwamba kama mkeo ni mkarimu na wewe si mkarimu, jifunze kuwa mkarimu kama mkeo. Mvumilie jinsi alivyo. Nyumba watu wanaishi kwa kuvumiliana. Nyumba watu wanaishi kwa kuvumiliana. Lakini ukweli ni ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mke mwema mtu hupewa na Bwana. Kama Mungu alikupa mke mkarimu na wewe si mkarimu, furahia Mungu. Na kama Mungu alikupa mke aliye na udhaifu fulani, maybe pengine Mungu alitaka usaidie huyo mwanamke katika ule udhaifu wake. Maybe pengine Mungu aliangalia akauliza, sasa mwanamke huyu ana udhaifu wa jinsi hii, ni nani atamsaidia? Mungu mwenyewe hawezi kuja kumsaidia pasipo kutumia mwanadamu. Anaweza akakutumia wewe ili uwe msaada kwa yule mwenzako ambaye umeoa ambaye ana upungufu fulani. Ndio, inawezekana sikujibu sawasawa, lakini naomba mchungaji, utapewa namba yangu, ukitaka tuwasiliane zaidi utaniambia, ama nitaanza dakika kidogo tena. Nitaanza dakika ili dakika zile kama una jambo la kusema basi mchungaji utasema, kama ukuridhika utasema, na kama una maoni ya kuongezea basi nafasi ipo, utaweza kuongezea. Nataka niseme ya kwamba imesikitisha sana kuona katika nchi nyingi, hasa zile nchi zimeendelea, kuna watu wengi ambao hawana makao. Kama kule kwetu Kenya tunaweza kuwaita chokora, lakini zile nchi zimeendelea wanawaita homeless. Ni maelfu na maelfu. Kama Marekani wako zaidi ya nusu milioni wale ambao hawana makao. Wengine ni vijana, wengine ni wazee, wengine ni kina mama. Lakini katika uchunguzi wangu niliona shinda nyingi kubwa ilitokana na namna mtoto alivyolelewa. Hebu tuseme hivi, kwa mfano, unaweza kuona watu wanatoka Afrika wanakuja Uingereza wanapata kazi, lakini huko huko kuna watu ambao wana kazi. Je, hii kazi watu wanatoka Afrika wanakuja kuifanya? Je, mbona hao wenyeji hawakuifanya? Mbona hao watu ambao hawana kazi hawakuifanya? Na hali sipo, eh? Watu wanatoka Afrika wanakuja Marekani wanapata kazi, lakini kuna watu Marekani hawana kazi. Kuna watu Marekani ambao hawana mahali pa kukaa. Kuna watu Marekani ambao wanalala kwenye mabaranda ya manyumba ya watu. Kwa nini inakuwa hivyo? Na hali kuna mtu anatoka Afrika anakuja na anafanya kazi na anajinunulia nyumba ama anakodi nyumba, na hali kuna wenyeji wa huku ambao hawana mahali pa kukaa. Kwa nini hayo yanatokea?
Kwa nini haya yanaonekana? Mimi nikafikiri nikaona kama wahenga wasemavyo, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Ni ya kwamba kama mama akifunza mtoto wake akiwa mtoto, amfundishe namna ya kufanya kazi, akiwa mkubwa atatafuta kazi ya kufanya. Ninasikitika sana nikiona pia wasichana wa Kenya wanakufia kule nchi za Uarabuni. Hata wameenda kutafuta kazi. Kazi ni nyingi sana Kenya. Na mimi ndio ninafikiri ya kwamba wanaenda kutafuta kazi ya mende kule. Si Kenya pia unaweza pata kazi ya mende, hata kama si pesa nyingi kama zile utapata huko. Unaweza ajiriwa kama mende, unafunga tu macho, unaajiriwa kazi ya mende kama miezi 5. Zile pesa utapata, unaenda unaanzisha biashara yako. Mi nashukuru sana nikiona kuna wasichana wengine wanatembeza mayai ya kuku, wanapika, wanatembeza wakiuzia watu. Nashukuru pia nikiona kuna wasichana wengine wanatembeza matunda. Ukienda sokoni kama wale wametoka Meru, Meru Town, Maua, sana sana Meru Town, wale wametoka sehemu za Murang'a, utaona sana sana pale Maragwa, pale Kenol, pale Kabati. Ukienda hata Nairobi utapata wale wanatembeza vitu, wanatembeza mikate, cakes, wanatembeza soda, wasichana wadogo, hata wengine wana elimu. Lakini sasa unapoamua kutoka nchi yako ndio uende Uarabuni kutafuta mendi, je, unafikiri kwamba Kenya, mamilionia walioko Kenya wote wametoa pesa Uarabuni? Mamilionia, majengo makubwa makubwa, magorofa ambayo yamejengwa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, yamejengwa na watu ambao wametoka Europa ama Marekani? La, ni watu ambao walifanya bidii katika nchi yao. Kuna kazi nyingi za kufanya, wapendwa wasikilizaji, watazamaji wapendwa, kuna kazi. Omba Mungu akusaidie kujua kazi ya kufanya, lakini utafanyaje kazi wewe kama hujafunzwa tangu utotoni? Itakuwa shida. Na ndio nina challenge akina mama ya kwamba usaapo mtoto mfundishe kufanya kazi ya mikono. Fundisha yeye hata kama ni kulima, kufua nguo. Ukisha fundisha yeye, hata atakapokuwa mtu mzima atajitafutia kazi ya kufanya. Hata mijengo. Nashukuru nikiona wanawake akifanya hata kazi ya mijengo. Kazi sipo. Na kama kabisa umeona huna njia, wewe msichana, wewe mvulana, nenda tafuta hata kazi ya mwezi. Pata hata mwezi mmoja. Pata pesa, nenda nunua hata mayai, pika, tengeneza, tembeza. Nashukuru nikiona kule Meru wasichana wengine anatengeneza ule uji wa kusaga, anaenda akiuzia watu na anapata pesa. Naona wengine wanatengeneza chapati, wanatengeneza mandazi, wengine wanatengeneza vitu vingine vitamu vitamu, wanapelekea watu wanauza. Lakini sasa utastaajabu pia, utastuka kuona msichana amesoma, hata anaingilia, anaenda kufanya ukahaba, anaenda anapatwa na ukimwi, anapatwa na magonjwa ya zinaa. Ninastuka wakati mwingine kuangalia vyombo vya habari, wasichana wa university wanauliwa kule Nairobi. Msichana anapigiwa simu na mtu asiyemjua, anaenda kwake akidhani ya kwamba ameangukia, anaenda anauawa. Tafadhali, wewe ni wa dhamani. Biblia inasema ya kwamba mwanamke wa dhamani nani awezaye kumpata? Wewe ndio utajifanya kuwa wa dhamani. Jiheshimu. Na wewe mwanamke, kama mumeo amekuheshimu, unatoka Kenya. Najua kuna wengine wanatoka Kenya, wanaenda kama ni Turkey, wananunua nguo, wanaleta. Kama mume amekuamini, unaenda nchi za nje, na wewe jiamini. Nashukuru kuna wasichana wengine, hata niliona mmoja msichana ni wa university, hajamaliza. Wakati wa likizo anaenda hata Dubai, hata wapi, hata Turkey, ananunua nguo mpaka akapata pesa, akajengea wazazi wake nyumba kubwa sana. Wewe msichana ni wa dhamani, wewe mama ni wa dhamani, jiheshimu, lakini usiwe mvivu, usiwe mvivu. Fanya kazi kwa mikono yako kama Biblia isemavyo, na hakika utajipatia heshima, utaonekana kuwa wewe ni wa dhamani. Asante sana mpendwa kwa kunisikiliza na kwa kunitazama. Ndiyo, pengine ikiwa unalo swali, ninaomba ya kwamba utakuwa na nafasi ya kuuliza swali. Hebu nisome fungu moja hapa nimalizie nalo, Mithali sura ya 19 na mstari ule wa 15. Mithali 19 na mstari wa 15 inasema nini? Inasema hivi: uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Kama wewe ni mvivu, ukilala kwa uvivu utakuwa na njaa.
Ondoa uvivu na utakimbiza njaa. Ondoa uvivu na utakemea njaa. Ondoa uvivu, njaa itakutoroka. Ondoa uvivu, umaskini utakutoroka. Mungu amekupa mikono miwili, vidole 10. Ufanye kazi na mikono yako na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kumbuka Mungu alimwambia Adamu, utakula jasho lako. Ukifanya kazi kwa bidii, Mungu atabariki jasho lako. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu naombea msikilizaji mpendwa. Naombea yule msichana amenisikiliza. Naombea yule msichana ambaye ananitazama. Tafadhali naombea yule mama ananitazama. Saidia yule baba ananitazama ama kunisikiliza. Saidia yule kijana ananitazama ama kunisikiliza. Hata yule mtoto ananitazama ama kunisikiliza. Msaidie kuwa na bidii. Msaidie kujitolea kufanya kazi na mikono yake, kwa sababu ameahidi ya kwamba utabariki kazi ya mikono yetu. Mungu, kama kunaye mvivu anayenisikia, naomba msaidie kujibidisha, afanye kazi kwa bidii. Kama ni msichana, afanye kazi kwa bidii ili aweze kuonyesha kwamba yeye ni wa thamani, na hakika kama ni wa thamani, kila mtu atampenda. Baba, naomba hayo pia nikiamini umesikia. Kadhalika naombea mwenye kutengeneza redio Tuliza ambayo inarusha matangazo yangu. Bariki mwenye kutengeneza redio, bariki manager, wafanyikazi wote wabariki Baba, asionekane hata mmoja wa kupungukiwa. Bariki wote ambao watatazama ujumbe huu, wasaidie kuwa na bidii katika kazi zao. Kama ni wanawake, kama ni vijana, waonyeshe kwamba wao ni wa thamani. Naomba nikiamini umesikia. Pia bariki nchi yetu ya Kenya, kuwe na amani dunia kote Baba, amani yako itawale. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, iwapo ungependa kuyajua mengi ambayo nimefundisha siku zilizopita, tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Na ukitaka nifundishe fundisho lingie kwa simu yako mara moja, naomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe, maana nikifundisha neno linaingia kwa simu yao. Nasikitika maana simu yangu ina watu zaidi ya 1000. Siwezi kuwatumia wote. Na kwa sababu siwezi kuwatumia wote, inawezekana ukapitiliwa na mambo mengi. Ikiwa hutaki kupitiliwa, jaribu sana usubscribe ili kila fundisho liwe linaingia kwenye simu yako mara moja. Na washukuru wote walionisikiliza katika Radio Tuliza na wanaonitazama, na inaahidi watu wa Tuliza FM ya kwamba Jumapili ijayo tena saa 2 mpaka saa 3 nitakuwa pamoja nanyi. Na wale ambao pengine wananisikia pengine kwenye maduka wakipita wananisikia nikiongea, ama kwenye wale wana pikipiki zao ambazo zina redio wakitembea watu wakisikia ujumbe huu, naomba waende kwenye channel YouTube yangu watapata mengi. Asanteni, Mungu awabariki na kuwatendea mema.